Mtazamaji wa Global TV, kazi yangu ni moja tu, kukuonyesha umuhimu wa kutumia benki ya CRDB. Na sasa hapa nataka tuzungumzie akaunti ya Malkia Account. Wewe unaifahamu akaunti ya Malkia Account inahusiana na nini, na je, faida zake zikoje endapo utaamua kufungua akaunti ya Malkia? Tuko na Mary hapa, atajitambulisha title yake, lakini pia majina yake yote kikamilifu, na pia atatuelezea kiundani kuhusiana na Malkia Account. Habari Mary?
Salama, habari ya leo?
Mzima? Naona umedamsh.
Kidogo.
Nini siri au Malkia Account?
Yeah.
Watazamaji wanataka kujua Malkia Account ni nini kwa wale ambao wanatutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza.
Okay, Malkia Account ni account ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya wanawake. Ni account ambayo tumeitengeneza maalum kwa ajili ya wanawake kuweza kutunza vipato vyao kidogo kidogo. Tuligundua kwamba wanawake wengi wanakuwa wanatengeneza vibubu nyumbani kwao. Akipata hela kidogo anaenda anaweka kwenye kibubu chake. Tukasema hapana, kwa sababu pana riski sana kuweka hela nyumbani. Kwa nini huyu mwanamke tusimtengenezee account ambayo itakuwa haina makato, akawa anahifadhi pesa yake kidogo kidogo kwa ajili ya kutimiza malengo yake fulani. Kwa hiyo Malkia Account tunaweza tukasema ni account fulani ambayo ni kama tunaweza tukaita kama kibubu. Yeah.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Malkia Account ni account ambayo imelenga kumnyanyua mwanamke wa hali ya chini ama kipato cha chini kwa ajili ya kuweza kumsaidia na kumwezesha ili aweze kukua katika kuweka hela kidogo kidogo na baadaye imsaidie katika biashara. Ili uweze kupata akaunti hiyo unafanyaje?
Ili uweze kupata akaunti ya Malkia, kwanza inatakiwa awe ni mwanamke ambaye ana umri kuanzia miaka 18 na zaidi, sio chini ya hapo. Lakini pia awe ana kitambulisho cha uraia. Kwa mwanamke ambaye ana kitambulisho cha uraia akafika tawini kwetu na gharama ya kuanzia hiyo akaunti ni shilingi 5,000, tutaweza kumfungulia akaunti. Lakini kuna mwingine anaweza akasema sina kitambulisho cha uraia, inamaanisha sitaweza kufungua akaunti? Hapana. Tunawakaribisha wote. Akiwa hana kitambulisho cha uraia atakuja na kitambulisho chake cha kura, leseni ya udereva au passport ya kusafiria, akiambatanisha na barua ya serikali ya mtaa ili tuweze kumfungulia hiyo account. Lakini pia kiwango cha chini kabisa cha kufungua hiyo account ni shilingi 5,000.
Okay. Na pengine mtu akishafungua hiyo account, baada ya muda gani anaweza kupata faida kwa aina gani? Na ili apate faida anapaswa afanye nini?
Okay. Kwa sababu kiwango cha chini kabisa cha kufungua hiyo account ni shilingi 5,000, hiyo account inaanza kutengeneza riba ikiwa na kiwango kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Kwa hiyo atakapofungua na shilingi 5 ataanza kuweka kidogo kidogo. Pale itakapofika 50,000, hata kama ni baada ya wiki mbili, inaanza kutengeneza riba. Na mwisho wa mwezi huo atapata riba yake kwenye account.
Sasa wewe unayenitazama hapa nyumbani, what are you waiting for? Hebu sasa hivi nenda kwenye tawi lolote la CRDB Bank nchi nzima, kwa maana ya Tanzania yote, nenda kwenye mikoa yote, nenda wilaya zote, nenda maeneo yote, alafu mwambie, nenda pale customer care ambapo wanatoa huduma kwa wateja, uliza, sema nauliza nani ambaye atanisaidia kuweza kufungua akaunti ya Malkia Account ili iweze kukurahisishia wewe katika kukuinua kibiashara na kadhalika. Kuna lolote pengine kabla tujaenda kuangalia mengineyo?
Yeah, nilitaka kuongezea tu, hawa Malkia tumewaandalia mtu special kwenye kila tawi. Anaitwa Malkia Rafiki. Kwa akifika tawi lolote la CRDB atauliza nataka kuonana na Malkia Rafiki. Atampa vitu vyote vinavyohitajika na kila kitu ambacho atahitajika kukipata kuhusiana na Malkia. Tunawakaribisha sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV, tunaendelea kukuletea updates tofauti tofauti na huduma zote za CRDB Bank kutokea hapa viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Lengo hasa ni kuweza kukusaidia wewe na uendelee kuwa salama zaidi kibiashara, kifedha zako na maisha kwa ujumla, na hata masomo ya watoto wako, dada zako, kaka zako na kadhalika. So mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Jimmy pamoja na Hussein, and this is Global TV.